Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Assalamu alaikum wapenzi followers wangu kokote mlipo ndani na nje ya Tanzania. Habari za jioni, habari za siku nzima ya leo. Kwanza niwape pole wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaugua au wanauguza, wale wenye matatizo mbalimbali ya kijamii. Mwenyezi Mungu inshallah kwa uwezo wake atawastiri. Wale wagonjwa atawapa takhfifu ya afya, na wale wazima basi tuendelee kulijenga taifa letu huku tukiendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Awali ya yote, kwanza niwashukuru sana, na leo nimefurahi kuzungumza nanyi moja kwa moja kutokea hapa Instagram kwenye akaunti yangu, na naamini mengi ya maswali yenu nitajitahidi kuyajibu. Niliwaahidi kwamba nitakuwa nanyi kwa masaa mawili, ingawa tutakuwa na break kidogo fupi kwa ajili ya kunywa maji na kumeza mate. Mimi kwanza, furaha yangu ni kuona kwamba napata support kubwa kutoka kwenu watu wote, napata ufuasi mkubwa, napata heshima kubwa zaidi kuliko hata karaha katika Instagram, na kiukweli hii inanifariji mimi, inaifariji taasisi yangu ninayoifanyia kazi Simba Sports Club, lakini pia inaifariji familia yangu, rafiki zangu na jamaa zangu wote. Sasa leo nimeona nizungumze na nyinyi kwa sababu kuna maswali mengi sana naulizwa, wakati mwingine WhatsApp, wakati mwingine Instagram, Facebook, hata Twitter, na hata nimekuwa nikiulizwa mtaani na kwenye maredio na kwenye magazeti na blogs na vyombo vingine vya habari. Lakini msingi wa kuzungumza na nyinyi ni kutaka kueleza jambo linalohusiana kwanza na klabu yetu, maendeleo ya klabu yetu, malengo ya klabu yetu, nini tunachotaka kukifanya mbele kwenye ligi kuu inayoendelea, kwenye michuano ya shirikisho, lakini na hata kwenye msimu ujao wa ligi na kwenye maandalizi mengine ya kiujumla yanayohusiana na timu yetu. Ndugu zangu, tumebakiza mechi 9 ili tukamilishe ligi kuu ya msimu huu. Jumamosi hii insha Allah, Mungu akitujalia, tunatarajia kucheza na Mwadui. Kwanza mechi itakuwa ngumu kwa sababu mnafahamu Mwadui mara ya mwisho walitufunga kule Shinyanga kwenye ligi kuu, lakini hata katika mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam mechi ilikuwa ngumu sana. Tulipambana last minute ndio kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo unaokuja dhidi ya Mwadui. Na ni waarifu kwa wale ambao labda wanasahau, Simba imebakiza mechi 9, mechi 3 tu ndio Dar es Salaam. Mechi 6 tutacheza away. Maana yake baada ya mechi na Mwadui tutakuwa na mechi 2 tu za ligi kuu Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa washabiki waliopo Dar es Salaam, Hii ni fursa yenu kwa msimu huu. Yaani lazima tuelewe kwamba hatuna tena nafasi ya kucheza Dar es Salaam mechi nyingi. Mechi 6 tunacheza away. 2 tutachezea kanda ya kusini, Mtwara na Namungo na Ndanda na Namungo, lakini tutacheza na Coastal Union Tanga, tutacheza na Polisi Moshi, lakini pia tutacheza na Prisons na Mbeya City kule Mbeya mara baada ya mechi yetu dhidi ya Mwadui. Tunahitaji almost mechi kati ya 4 mpaka 5 kushinda ili kwa mabingwa. Nao tuna pointi 72. Ni Azam peke yake ambao kwa hesabu wanaweza wakafikisha, manake wana pointi 57, wana uwezo wa kufikisha pointi 84. Kwa hiyo sisi tukishinda mechi 4 tu tutakuwa na pointi 84. Manake na hapo Azam naye wameshinda mechi zote hizo 4 kama ilivyo sisi. Kwa hiyo utaona hesabu zetu zinaonyesha kati ya mechi 4 mpaka 5 tukishinda tunaweza tukawa mabingwa. Kwa hiyo tutaweka historia nyingine ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu kukiwa na mechi nyingi mkononi, na hiyo ni target nyingine ambayo tunaikusudia. Kama nilivyowaambia, mechi na Mwadui itakuwa ngumu sana, lakini kikosi kiko vizuri. Nimezungumza na watu wa technical bench, hatuna majeruhi zaidi ya Jonas, lakini naye ameshaanza mazoezi mepesi kiasi cha kwamba katika kipindi kifupi kijacho anaweza akarudi kuendelea kuichezea timu yake. Pili, ari iko kubwa sana kwenye camp, hasa baada ya mechi ya juzi kutoka sare na Ruvu. Washabiki hamkuridhika, hata sisi hatukuridhika, lakini ndio mpira ulivyo. Wakati fulani mpira una matokeo ya hovyo hovyo hivi, unaweza ukapata results ambazo huzitarajii, huzitegemei. Kila mmoja alijua Simba inaenda kushinda tu, lakini mpira hauko hivyo. Na Ruvu walicheza vizuri sana, walicheza vizuri sana, walicheza vizuri sana kusema kweli, kiasi cha kwamba ndio maana nilisupport tambo za ndugu yangu Masau Bwire kwa sababu walideserve kupata ile sare ya siku ile. Walicheza vizuri, walikuwa committed, wanagongana uwanjani, physical fitness yao ilikuwa kubwa sana kuliko sisi. Uzoefu tu, ni kweli uzoefu tu ndio ulitufanya tupate sare, lakini shukran kwa wachezaji wote kwa kuweza kuipigania kupata sare, lakini kipekee wote tuliona performance ya Aishi Manula siku ile, alifanya saves kama 3 za hatari kabisa au 2 ambazo zingeweza kufanya tukapata matokeo mabaya kuliko hata tuliyopata juzi. Kwa hiyo baada ya matokeo yale, wachezaji wenyewe, technical bench, pamoja na staff wengine najiuliza why Simba ni kubwa sana, pamoja na kwamba Ruvu walicheza vizuri, lakini sisi ni wakubwa sana. Tunatakiwa tushinde. Simba ni timu ya ushindi, yani Simba inatakiwa ishinde tu. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwa Simba matokeo ni moja tu la mpira. Simba hakuna matokeo matatu. Kwa Simba alisema matokeo ni moja tu, ni ushindi tu, hakuna sare wala kufungwa. Ndio pressure ya kuwa katika timu kubwa. Pressure hii inawapata wachezaji, inawapata makocha, inapata sisi viongozi na hata nyinyi washabiki. Simba ni timu ya tokeo moja tu. Sasa ikitokea matokeo mengine yoyote ya kufungwa au kutoka sare, inakuwa ni shida kweli mtaani. Lakini ndio mpira, ndio mpira kama alivyosema, lazima tuzoee. Kama umeamua kushabikia mpira, basi lazima uzoee kupata matokeo mengine ya kikatili pale ambapo huyatarajii. Moja ya swali ambalo limeulizwa ni mikakati yetu kuhusu usajili wa msimu ujao, na wengi wameulizia kuhusu kuingia kwa mchezaji wa Yanga BENARD_MORRISON. Nimelijibu mara kadhaa kwenye vyombo vya habari na naendelea kuwajibu kwamba Simba haijawahi kuzungumza na Morrison. Narudia, Simba kama club au Watendaji wa club ama viongozi wa club, hakuna aliyezungumza na BENARD_MORRISON. Na haya yanayozungumzwa ni porojo, ni porojo zile zile zenye nia ya kutaka ama kubalance mambo kwenye upande wao au kutafuta tu platform kwenye media. Simba haijawahi kuzungumza na BENARD_MORRISON. Tunajua yeye ni mchezaji halali wa Yanga. Simba tunafahamu taratibu za usajili. Hatuwezi kufanya makosa wanaowafanya wenzetu. Simba ina uzoefu mkubwa, imeshasajili wachezaji wengi, imekuwa club kubwa, imeshacheza mashindano mengi, inafahamu kanuni. Tuna viongozi mahiri, tuna CEO mtu ambaye tumemleta kutoka South Africa aje atuendeshe management ya klabu yetu, alafu tufanye makosa ya kumsajili mchezaji mwenye mkataba au kuzungumza naye. Narudia, hizo ni porojo. Lakini Simba kama Simba ni klabu ambayo ina lengo la kufanya vizuri. Iwapo kama technical bench chini ya kocha mkuu wakatoa pendekezo la kumsajili mchezaji yoyote Tanzania, East Africa au ukanda wetu huu wa Afrika na pengine hata West Africa, kama kocha atatoa pendekezo, basi hatuna sababu ya kutolitii pendekezo lake, kwa sababu tunataka tufanye vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka msimu wa 2018-19 kwenye Champions League. Kwa hiyo yeyote anaweza akaja, yeyote anaweza akaingia. Naweza tukavunja mkataba na mchezaji yoyote ule kama kocha atataka, lakini so far MORRISON sio pendekezo lililokuja kwetu kutoka kwenye technical bench ya Simba. Kwa hiyo narudia, mjadala huu naomba tuufunge, tujikite kwenye ligi kuu. Tutasajili wachezaji wa ndani, lakini tutasajili vile vile wachezaji wa nje. Na wako wachezaji ambao kwa vyovyote vile, kama zilivyo club zote duniani, kuna wachezaji ambao wataondoka klabu ya Simba msimu huu, lakini sio kwa kutakiwa na klabu nyingine. Hakuna klabu yoyote Tanzania ina uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye Simba inamtaka, yani haipo.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.